Mimi kwa jina naitwa Zubeda wa Mohamed. Kilichonileta hapa kikubwa, changamoto zangu mbili ambazo ni mtoto na ndoa. Yaani tulianza mahusiano tuko shule vile tu uchumba uchumba tunaibiana ibiana. Mwaka 2014 ndipo alipoamua kuja kujitambulisha kwetu rasmi, akatoa barua ya uchumba. Kwa hiyo kuanzia hapo 2014 ndo ikawa sasa kila siku vikipangwa ndoa bado, kwa sababu yeye alikuwa anahangaika masuala ya kazi, kila akitafuta kazi hapati, au kama ikibahatika ndo anapata tu hivyo, anakaa tu wiki wiki mbili anasimamishwa. Kwa hiyo ilienda nahisi mpaka kwao akanahisi kwamba huyu mwanamke ndo anakusababishia matatizo yote. Yaani yeye nikimwambia ananiambia mimi ni kweli nakupenda na napenda tutengeneze maisha mimi na wewe, lakini sasa tutaoanaje wakati mimi kila ninapotafuta kazi nakosa, tutaishije? Kamwambia mama, hivi haya maisha mimi yataisha lini? Mbona mimi napitia changamoto kubwa sana. Kwa sasa kuna mdada akiniangalia anasema huyu msichana nikimwangalia hana shida, ana tabia zake nzuri mzuri, kwa nini anapitia changamoto zote hizi? Kuna mahali kule Kivule Matembele ya pili kuna nabii anaombea watu. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba nimchukue huyu twende kule. Nimekuja hapa, naingia ndo mara yangu ya kwanza kuingia humu, ilikuwa mwaka jana nafikiri ni mwezi wa 3. Nikakaa, baba akashuka kaomba, kaa anasema tu shikeni tumboni, kaa nahisi ndo tumbo linauma sana, nashika tumboni, basi hivyo kaombea, mara nimetoka kama natapika. Nikaa nasema hivi vitu gani, itakuwa hapa kweli wanasaidia, kwa sababu yeye kule anaomba tu, mimi mbona naanza kujisikia hivi, huyu mtu sio mtu wa kawaida, na nguvu. Tukapita na kisimani, yani nahisi labda nilivyopita huko kisimani, kwa sababu nilikuwa kabla sijapita nilikuwa kuna hali najisikia yani inanizuia kwamba mimi nisiingie kisimani, na nahisi ni mapepo alikuwa anajua akienda mle ataungua, ndio maana nikawa naogopa sasa kuingia. Na sasa nilivyoingia ndo nimeacha hapo hapo na mapepo. Nikachukua hii leso na nilichukua mbili, nikasema ngoja na moja nimpelekee mchumba wangu, labda inaweza na yeye ikamtendea miujiza. Basi nikachukua hii leso, huwezi kuamini, ndio iliyomfungua mpaka dakika hii nasema ana kazi yake anafanya na hajasimamishwa wala kuambiwa kitu chochote, si kama leo usije wala nini, mpaka leo hii ninavyoongea. Yaani hapo unavyotuona ni Mr and Mrs kabisa.
Halali.
Kwa majina naitwa Athmani Mwinyi. Unajua kipindi kile tulikuwa tunahangaika hangaika sana. Kwa hiyo tukawa tunaenda huko mapolini kwa waganga. Kifika kule unaambiwa huyu mwanamke wako ndo mwenye changamoto kubwa haswa. Yaani yeye ndo anayekuzibia kila kitu chako. Japo nilikuwa nampenda, lakini ilifikia hatua sasa hadi upendo wenyewe ukawa umepungua. Yaani tunatembea na majini wa baharini, tutembee tena na majini ya watu. Nakumbuka sio kazi chini ya 4 ambazo kila nikimwambia yeye lazima inafeli. Kule ukienda kazini unafanya interview, unaambiwa kabisa na umefaulu, unaambiwa kabisa basi ndani ya wiki tutakupigia simu uje kuanza. Mimi tena natoka na furaha yangu, ngoja nikamwambie mwenzangu. Nikija huko nikimwambia inafeli. Ukijaribu kufuatilia unaambiwa tutakupigia, usijali. Lakini ndo inaenda wiki, mwezi, miezi, miaka ndo inaenda. Nakumbuka kuna siku nilishawapata kabisa kazi. Nilimficha huko. Sikumwambia. Nilikuwa nimepata kazi. Nilifanya kama mwezi mmoja hivi na. Lakini sasa nikasema nitamficha mpaka lini? Kama Mungu kaamua kufungua kafungua. Nikaenda nikamwambia, huwezi amini, ndani ya hiyo hiyo wiki. Mimi nilikuwa nashangaa tu watu wanakuambia ukitaka kuoa ni changamoto. Hamna. Mimi sikupitia changamoto yoyote. Na huwezi amini, yani ilifikia hatua mimi sikuchangisha kwenye harusi yangu. Yaani ndugu tu wenyewe mpaka wale ambao walikuwa wanipendi. Yaani anajikuta tu, basi mimi nitasimamia usafiri wa kwake bwana harusi. Mimi nitasimamia chakula. Mo. Mi ushauri wangu jamani, I say, huyu nabii ni hatari. Ni nabii hatari. Yaani unajua vitu vimejipa ndani ya muda mchache alafu vyote karibia vyote. Kwa sababu nilikuwa na changamoto ya kazi imekuwa, changamoto ya ndoa imekuwa, changamoto ya mtoto imekuwa. Kwa hiyo yani vitu vyote na vingine vipo vingi.